Yeah, tumetoka kupiga mastori mengi sana kuhusiana na malezi, tukazungumzia the first time tumepata watoto, tumepata taarifa kwamba unaenda kuwa baba na vitu kama hivyo. Hatutaki kwamba nyinyi mfahamu kwamba tunazungumzia tu malezi, tunazungumzia mambo mengi sana. Kwa hiyo ilitokea tu kwa bahati nzuri tulianzia kwenye njia ya malezi. Leo Alex, nataka tujiulize swali moja. Tulianza na mara ya kwanza ulipoitwa baba. Hebu sasa hivi leo tuzungumzie mara ya kwanza umepata kazi ambayo yani umeingiza fedha ulioifanyia kazi for the first time kama sehemu ya career yako ama sehemu ya kujikimu, kujipatia mkate wa kila siku. Ehe, tuanze kuzungumzia hapa.
Nilijiajiri, nilipiga picha.
Ah, ulikuwa nipiga picha.
Nilikuwa napiga picha. Nilipiga picha kwa kutumia simu. Unaweza kuchukulia ni weird, lakini nakwambia baba, hicho kisimu kwa sababu kisimu fulani hivi kidogo kidogo kisoni cheupe. Nilikuwa kwenye kama form 2 hivi. Sasa kile kisimu cheupe hivi kinagonga picha mzee wangu, kwa sababu hata leo nikiziangalia zile picha ziko drive. Bado yani kuna simu sasa hivi Hazifikii ile quality.
Ziko vizuri.
Kwa sasa na nilikuwa na compete na watu ambao wana cameras hizi digital cameras na nini hizi. Kwa hiyo kile kisimu kile kwenye mahafali moja hivi ya ma brothers, kipindi niko form 2, nikamwambia mimi nagonga picha afu naenda kuwasafiri. Sijawahi kupiga picha kabisa yani. Nikagonga picha fresh na watu walikuwa wananiamini kwa sababu unajua mimi kwa mtoto wa mwalimu, kwa mtoto wa mwalimu, kwa hiyo watu wananiamini kwamba siwezi kuwaibia.
Unahisi confidence yako pia ilitokana na ukweli kwamba wewe ulikuwa ni mtoto wa mwalimu mpaka ukaamua kusema?
Of course. Of course, kwa sababu nilikuwa sitaki kumwaibisha mazangu. Mimi mtoto wa mwalimu, nilikuwa sitaki kukaa kinyonge, nilikuwa natumia chance ile vizuri. Kwa hiyo na walikuwa wananiamini. Na sikuwa nawaibia, nilikuwa niligonga picha fresh. Picha moja nakumbuka ilikuwa jero.
Kwa hiyo hapo unajua kuna kitu kimoja wakati unaongea ambacho kinanifanya nianze kuwaza. Unajua umeongea mambo mengi ya kupiga picha na nini, lakini mimi point nilipata ni ya kuwa mtoto wa mwalimu.
Ndio. Kijijini kumbuka.
Inanipa mawazo kwamba inawezekana pia aina ya familia uliyotokea au jinsi ulivyokuwa positioned kwenye maisha yako inaweza hiyo ikawa ni sababu mojawapo ya kukutengenezea confidence ya kufanya vitu vingine ambavyo labda mtu mwingine wa kawaida anaweza asivifanye.
Of course, yeah, kwa to some extent inachangia, lakini kwanza utakiwa ujue kwamba kuwa mtoto wa mwalimu kijijini is a privilege.
Ndio maana nasema yani hiyo inanipa mimi kwa ujumla mawazo ya kwamba setup ya kifamilia ama sehemu unapotokea, kwa mfano ukiwa labda umetokea kwenye familia ya walimu kama hivyo, kwamba wewe ni mtoto wa mwalimu wa ile shule, kwa hiyo kuna ka confidence fulani kanakuwa added tofauti na mtoto mwingine wa kawaida.
Lakini bado itategemeana na huyo anayepewa privilege, kwa maana yule mtoto sasa ana grab vipi hiyo privilege.
yeye mwenyewe
Kwa sababu kuna watoto wengi wa walimu na ni mawaki na wafanya kitu chochote na wanaona tu kawaida yani.
Eti ni kweli?
Yeah, wengi tu wao watoto wafanya kazi na lakini mimi nachokwambia ni kwamba wale nilikuwa na compete nao, wale ambao wana digital cameras hawakuwa watoto wa walimu.
Lakini
Na ni watu ambao walikuwa wanatupiga hata sisi picha, yani before mimi sijaamua kwamba nitumie simu yangu kupiga picha.
walikuwa ni wanafunzi wenzako?
No, ni watu wa kijijini. Wengi walikuwa ni watu wa
Ni wewe tu ndo ulikuwa mwanafunzi pale.
Peke yangu nilikuwa mwanafunzi kwenye ile crew.
Kwa hiyo Alex, hiyo wewe unaiweka kama ni kitu cha kwanza ambacho unakikumbuka kilikuletea pesa binafsi.
Niligonga picha mzee.
Sasa ngoja nikushangaze. Hata mimi nimewahi kupiga picha.
Ah, sasa acha kuniiga.
Ah, sikuigi, lakini kwangu mimi sikuwa nimeiwaza kama ni one of the things ambazo ningeweza kuzitaja, ila ulivyotaja ndo nikakumbuka, oh, kumbe mimi nakumbuka nimewahi kufanya kazi za kupiga picha nikiwa shule pia kidato cha pili.
Washikaji wengi watamani kusikia huyu jamani mpaka naingia kwenye Skonga na nini, yani the first time wewe media inaanza kukulipa pesa. Tupitishe huku mzee wangu.
Mimi stori yangu ya career imeanza zamani sana nikiwa mdogo. Nilikuwa napenda sana watangazaji fulani zamani nikiwasikiza kwenye radio. Kwa hiyo wakisema, kwa mfano wakitoa ile tunaitaga call out, Wakisema, kama una maoni yoyote tuma message ama fanya hivi, andika barua kupitia sanduku la posta na vitu kama hivyo. Mimi nilikuwa nachangamkia zile fursa. Kwa hiyo nilikuwa napenda media tangu zamani, na mimi mwenyewe pia nilikuwa napenda kuchukua magazeti alafu nayasoma kama taarifa ya habari. Kwa hiyo stori yangu ya media imeanza mbali. Nilipomaliza tu kidato cha sita nilibahatika kupata kazi moja ya kufanya matangazo. Tulikuwa tunazunguka Tanzania nzima kufundisha watoto kupiga mswaki, mambo ya meno na vitu kama hivyo. Tulikuwa tunatembea na madaktari. Ule wakati nilikuwa kwenye hiyo tour ndio nilianza kulipwa. Na nakumbuka nilikuwa nalipwa shilingi 5,000 kwa siku. Na nilifanya project kama mwezi mmoja na nusu mikoani, alafu nikarudi hapa. Yeah, kwa hiyo na pia of course hiyo 5,000 ni mbali na marupurupu mengine hapa na pale. Kwa hiyo hiyo ninaweza nikasema kama ni kazi yangu ya kwanza kwenye media, kwa sababu japo ilikuwa ni kazi ya matangazo ya physical unakuwa pale, lakini mimi nilikuwa niko kwenye kitengo cha mitambo. Mimi nilikuwa fundi mitambo. Tanisha microphone nini, alafu mimi ndo nilikuwa nafanya introduction na nini, so kama MC at the same time, which I put it as a part of media career niliyoanza nayo. Lakini ni sasa nikawa practice kuzungumza mbele za watu kiufasaha, kuaddress watu ambao ni audience wananisikiliza, kuendesha mjadala na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nitaiweka kama moja ya kumbukumbu. Lakini pili, baada ya hapo, kutokana na hiyo sasa ikaniweka kwenye majukwaa tofauti tofauti, nikapata nafasi ya kufanya mashindano ya kwanza ya mchezo wa pool table kwa Tanzania. Nilipata nafasi ya kuendesha yale mashindano tangu mwanzo mpaka mwisho siku ya finali.
Ulikuwa unaendesha kama nani?
Nilikuwa naendesha kama MC. So ikaniweka kwenye hilo jukwaa. Hilo jukwaa likawafanya watu wanione. Sasa wakati huo ndo nilikuwa nimeanza tu chuo. Wakati haya mambo yanaendelea na ndo nimeanza chuo. Kwa hiyo nilikuwa napiga vitu vyote viwili tunaenda kwa pamoja. Nikaanza kujifunza UDJ. Kwa hiyo ni jukwaa la pili ukiachia lile la matangazo ambalo lilikuwa linaendelea.
Twende hapo kwa ma DJ. Ma DJ siku hizi wanalipwa michuzi mirefu sana. DJ ya kwanza anapiga muziki kwa masaa. Saa 3, saa ngapi? Wewe wakati huo ulikuwa umetangazwa kitita cha shilingi ngapi?
Kipindi hicho ilikuwa ni sana sana ni passion. Lakini of course tulikuwa tunakula pale, na pia mwisho wa siku ukimaliza ile session yako unaenda counter pale, kuna kiasi cha fedha unakichukua. Nakumbuka mimi nilikuwa nachukua usiku mmoja kitu kama 10,000 hivi. Lakini pia nilikuwa ni kama nilivyosema, nilikuwa nasimamia entertainment. So hiyo ilikuwa ni part nyingine ya malipo ambayo nilikuwa nayapata direct kutoka kwa mkurugenzi mwenyewe. Nilikuwa mfukoni mwangu sikosi chini ya shilingi 30,000 40,000. Kwa hiyo ni jukwaa la pili ambalo liliniweka kwenye nafasi ya kuwa na interact na watu na nini.
Wewe jamaa ulikuwa ni miongoni mwa washiriki walioshiriki shindano la kumtafuta mrithi wa Salama Jabir.
Salama Jabir. Ndio nilikuwa naenda kwenye jukwaa la tatu sasa la media.
Sasa ndio maana nakwambia nataka nikupitisha haraka haraka. Mlishiriki watu kadhaa na wewe sio miongoni mwa, wewe haukuwa mshindi.
Sikuwa mshindi.
Ndio.
Yeah.
Unakumbuka watu mlio contest nao?
Yeah, nawakumbuka. Dula mmoja wako ndo alishinda.
Ndio.
Namkumbuka Ezrin Jumanne.
Ndio.
Namkumbuka jamaa mmoja hivi anaitwa Hassan Jurej.
Okay.
Alikuwa kutoka Zanzibar. Namkumbuka mshikaji mmoja pia ambaye sasa hivi ni marehemu.
Okay, mlikuwa wangapi? Naweza kukumbuka idadi lakini majina sikumbuki. Mlikuwa
Tulipoanza tulikuwa wengi. Tukaja kwenye top 10, tukaja kwenye top 7. Top 7 hii ndio ilienda mpaka finali. Sasa hao niliwataja wote walikuwa ndani ya top 7.
Top 7.
Hassan Jurej, Ezen Jumanne, Abdallah Hamis Ambua, Allan Lucky wanne. Kulikuwa kuna mademu wawili, kuna Angela na mwingine Irene nafikiri alikuwa anaitwa. Ama nitakuwa nimekosea. Na pia huyu ambaye ni marehemu.
Okay.
Tulikuwa kama saba hivi tulifika ile finali. Yeah. Kwa hiyo hii ndio ule ndio ulikuwa kama mlango wa kuingia sasa kwenye hii jukwaa la tatu la media baada ya haya mengine ya kuhangaika nikiwa kijana. So nikaingia kwenye media rasmi kwa kupitia ule mlango.
Ulifeli lakini ulifeli kwenye
Nilifeli, story inaendelea.
Nataka tunajua ulivyofeli, ulivyojua kwamba umefeli. Uli give up kwanza?
Of course, yeah, of course unapofeli kitu kwanza unarudi nyuma unatulia. So for me I gave up.
Kabisa.
Yeah, I gave up.
Ulifanyaje baada ya
Nilijifungia ndani for the whole month.
Nikijaribu kutafakari ni wapi nilikosea na kwa nini sio mimi.
Kwa nini bwana?
Huo ni ukweli, lazima tuseme.
Kwamba ukawa unasema Abdalla Hamisi Angua amenizidi nini mimi?
Yeah, kuna wakati hata nilizungumza kwenye podcast ya Michael Baruti, the same thing nilimwambia kwamba kuna wakati lazima ujitafakari. Inapotokea kwamba umejaribu kufanya kitu kwa 100% na hujakimaliza, hujakifanikisha, lazima ujitafakari. So na mimi nilijitafakari for the whole month. Nilikuwa tu niko ndani, natoka nilianza kula chips hapo nje na rudi ndani. Almost for the month, for the whole month. Na good thing nilikuwa nimemaliza kufanya mitihani ya chuo 2008, nimetoka nimemaliza mitihani ya chuo.
2008.
Kwa hiyo nilikuwa niko ghetto all the time, sikiliza muziki sana. Nilikuwa najaribu kutafakari na kutengeneza na kuchora ramani mpya.
Kwa hiyo tulikuwa tunataka wewe sana sana ilikuwa ni platform.
Nilikuwa najiambia kwamba kama hii nimeshindwa, let me just focus on other things. Hiyo ndio ilikuwa conclusion yangu mimi. Kilichonitoa nyumbani sasa, nilipigiwa simu siku moja na mtu kutoka East Africa TV na radio. Akaniuliza, wewe ndo Allan? Ndio. Akaniambia, unaweza kuja ofisini saa 2 asubuhi? Kaambia, ndio naweza kuja. Na basi ukija muulizie Lydia. Kasema sawa, mimi nitakuja. Of course I had an idea ya who is Lydia kwa sababu kwenye zile programs, zile mashindano na nini tulikuwa tumekutana nao, tumejitambulisha na hizo. So baada ya hapo mashindano yakaisha.
Mtu mnoma sana Lydia.
Yeah. Kwa hiyo basi nikasema saa 2 kitu gani? Mimi nitafika pale saa 1:30. Ndo nikapata opportunity ya kuanza kwenda EATV na radio kila siku. Na nilienda pale kama mtu wa IT. Kwa sababu chuo nimesomea computer science. Nikasema sawa, no problem, no problemo. Nikaingia pale nikakabidhiwa kwa jamaa mmoja anaitwa Emmanuel. Akanifundisha mambo mengi pia ya IT, mambo ya network nini, network za ofisi zilivyo. Lakini kikubwa nilikuja kufanya wakati ule kipindi changu kile kifupi nikiwa kama IT, nikaingia kufanya show moja ya TV ilikuwa ni inaitwa Text Line. Watu walikuwa wanatuma message zinaonekana kwenye screen pale na mangoma yanapiga, watu wana chat kwenye TV. So nika spend time kuelewa ile program na sasa ndo nikawa na run from the scratch. Yeah. Kwa hiyo kuingiza mavoti yale, jinsi ya mtu kuvote kwenye simu na nini, kuingiza ma chats sijui nini zile, kupush zile chats kwenye TV na vitu fulani kama hivyo, kuselect ngoma, playlist na vitu kama so. Nikawa nafanya na wenzangu pale, lakini end of the day nikawa sasa na hii lead ile pale. So niko bado IT nafanya kipindi cha text kwenye TV. Nikapewa challenge sasa na Lydia. Akaniambia, kwa sababu nilifanya ile presenter search, maana wewe ni presenter. Ila tulikuwa tunahitaji mtu mmoja. Kwa hiyo hizi ndio show zetu zote tulizonazo. Umeona? So nikawaza, nikatazama vipindi mbalimbali, nikashirikiana na baadhi ya watu ambao walikuwa pale na wenyewe walikuwa wanajaribu ku brainstorm. Sasa kuna idea ambayo nilikuwa nayo na pia idea ambayo walikuwa wameanza kuidevelop lakini ilikuwa haijafika mbali. Idea ya kuwa na show ambayo inahusiana na wanafunzi. Kwa sasa vichwa vilivyokutana tukasema let's build on this one. Yeah. So tuka build on that show na ndio Skonga ikazaliwa.
Okay, sasa fast forward hapo baada ya wazo la Skonga kuzaliwa. Mlikuwa manake wazo lilikuwa ni wazo la team.
Ilikuwa ni wazo la team.
Wazo la team ikazaliwa Skonga. Nataka tuzungumzie the money part. Ndio. Michuzi sasa.
Mimi nilisign mkataba wa ajira.
Okay.
Baada ya miezi 3. So niliingia kama IT, ndani ya ile miezi 3 nikapata ajira. Mimi ni mfanyakazi. Sawa. Sawa. Natumia skills nilizonazo, mawazo nilionayo kuweza kutengeneza products kwa ajili ya kampuni iliyoniajiri. Kwa maana yake tulitengeneza, hata sisi wote tulikaa chini kukaa ku come up na Skonga kama na kuijenga kama ilivyo. Tuliijenga Skonga kama product ya kampuni iliyotuajiri. Kitita ambacho tulikuwa tunapokea ni kile kitita cha mwisho wa mwezi kama ambavyo umesaini kwenye mkataba wako.
Kwenye hiyo contract ulikuwa una nanili matakwa, unasemaje, demands. Ulikuwa na demands zako au terms zako ambazo ulikuwa umeziweka?
Mwaka 2009 ni mimi sikuwa ambitious kama nilivyokuwa sasa hivi. Of course nilikuwa ambitious kwa muda kwa level ya umri niliokuwa nao wakati ule, lakini sikuwa na ujuzi mkubwa kwenye kiwanda cha maudhui,
Ndio.
media.
Ndio.
Sikuwa na ujuzi mpana sana, na kwanza tu kusaini mkataba wa ajira kwenye kampuni kubwa kama East Africa Television wakati ule, hata kama hawakulipi mshahara, ukionekana tu unaingia mule ndani na kutoka,
Washikaji zako wanajua huyu jamaa anaendaga pale.
Kwamba hiyo kwanza ilikuwa ni kitu kikubwa sana, na ambacho napenda nikiseme kwa vijana, kwa sababu A to Z kazi yake ni kutoa experience na mafunzo pia kwa vijana ambao mnaingia kwenye industry hii sasa hivi. Ningependa tu niwaambie kwamba lazima uwe makini ili usije ukanyonywa kwenye kiwanda cha maudhui na media kwa ujumla.
Ndio.
Unakaa kwenye TV una enjoy show ni kwa sababu kuna mtu fulani alikaa chini akaumiza kichwa chake akatengeneza ile show. Huyu mtu angeweza kufanya hicho kitu akiwa nje ya kampuni kama angeweza kupata resources na akatengeneza kitu kama kile kile unachokifurahia pale kwenye TV. Lakini kwa sababu ya kukosa resources ndio maana akaajiriwa na kampuni yenye resources, akatumia akili yake kutengeneza kile kitu. Kwa hiyo unapokuwa producer creative, umecreate your original idea, hakikisha umeilinda hiyo idea kwa namna yoyote, ili hata kama itaenda sehemu yoyote kwenye kampuni yoyote itaitumia ile idea yako kwa ajili ya kupata fedha, na wewe upate faida kwa namna moja ama nyingine. Of course ukishamiliki ile idea na ukaiweka legally kwamba ni ya kwako na ule una umiliki wa ile idea yako, maana mtu yoyote atakayetumia ile idea kwa ajili ya kupata fedha atatakiwa kukaa chini na wewe na kunegotiate. Yaani leo hii kwa mfano uje na idea ya kipindi cha TV kizuri na TV zote zikakitaka, of course watakaa chini na wewe kuweza kudiscuss, na utakuwa kwenye negotiation power kubwa, wewe utakuwa umeshika mpini kwa sababu ni idea yako na watu wameipenda. Unlike vile ambavyo sisi tumepitia kwamba umepata ajira, umepewa platform, sasa unasema hii platform nitafanyaje? Ngoja nitengeneze hapa idea nikaweke hapa kwa sababu bosi wangu anataka nione nikiwa nimetengeneza kitu. Kwa hiyo kuna ajira, lakini kuna wewe binafsi kama creative person.
Kwa hiyo unawaambia kwamba vijana wasifanye kazi za kujitolea.
Kuna namna unaweza uka approach hili swala, kwa sababu unapohustle kwanza unakuwa wewe ni blank, hauna kitu. Sawa? Wewe haui wewe, lazima uwe umepitia hustle fulani ndio unakuja kuwa wewe. Kwa hiyo kijana yoyote ambao kwenye hustle yoyote, si lazima kwenye media tu, kwenye hustle yoyote kuna sehemu ya kuanzia. Kuna namna tofauti tofauti za kuanza. Unaweza ukaanza kwa kujitolea, alafu watu wakaona potential yako, wakakupa nafasi. Unaweza pia ukaanza direct ukiwa na mawazo, ukaya present mbele ya watu, watu wakayapenda, wakayafanyia kazi kwa pamoja na wewe. Kwa hiyo kuna namna nyingi ya kuapproach hiyo. Kwa hiyo kwa kifupi kwanza niseme tu kwamba chochote ambacho unakifanya hakikisha kuna kitu kinarudi kwako. Skonga ilikuja na value yake nyingine. Iliniongezea status kama binadamu, ilinifanya watu wanijue, ilinipa platform mimi niweze kuonyesha uwezo wangu. Kwa hiyo haya yote kwangu mimi naweza nikahesabu kama ni malipo tofauti na ile fedha unayoipata. Yaani iliniweka kwenye platform ambayo sikuwa nimeitegemea.
Okay.
Ujuzi, ilinipa networks, ilinipa opportunity zaidi na ikanipa platform ya mimi kufanya vitu ambavyo naweza nikaifanya bila kuwaza resources.
Kwenye swala la ujuzi hapo. Let's say umetoka mkeka hapa wa roles, kazi zinatangazwa ambazo zimetangazwa redioni pale. Au si? Camera person, video editor, audio producer, program manager, radio presenter, TV presenter na kadhalika. So far skills zako ambazo umezivuna baada ya kukitumikia kiwanda cha media, una skills ngapi so far?
Hizo skills ulizozitaja ni miongoni tu mwa basic skills ambazo ninazo, lakini kuna skills kubwa sana ambazo nimezipata kwenye safari yangu ya kuwa ndani ya media. Lakini sasa hivi kikubwa ambacho nakifanya, nakiwaza na naweza nikasaidia watu wengi kwenye hicho ni kwenye upande wa strategy, kwenye upande wa communications. Communication sio tu communication ya kutoka upande mmoja kwenda sehemu nyingine, lakini communication yenye impact.
Mawasiliano.
Yes, mawasiliano yenye impact. Unajua kuna kutoa taarifa na kufanya mawasiliano ambayo yanaweza kumbadilisha mtu tabia. Umeona? Kwa hiyo nimejikita hasa kwenye hilo eneo la kufanya mawasiliano ambayo yana uwezo wa kumfanya mtu abadilishe tabia, mienendo, mawazo na kadhalika. Sawa? Alafu pia niko kwenye upande wa marketing, especially kwenye kumarket mawazo, kumarket products ambazo zina impact kwenye maisha ya watu. Kwa nimejikita sana upande huo, lakini hii yote ni knowledge ambayo nimeipata kupitia kuwa kwenye jukwaa la media.
Kwa kijana wa sasa hivi, yani inabidi afate at least awe anajua nini ndo aweze kuwa na thamani kwenye media industry. Yani at least yani asikose nini yani.
Kikubwa, yeah, kuna basic skills ambazo kila industry inazihitaji. Hizo unaweza ukajifunza na ukaziacquire. Lakini kuna skill moja ambayo mtu yoyote anatakiwa kuwa nayo, ni skill ya kudeal na watu. Mnaweza mkaita kwa namna yoyote, sijui emotional intelligence, sijui people skills. Si kila mtu anaiweka kwa namna yake, lakini kitu kimoja tu wanamaanisha kwamba una deal vipi na watu. Hiyo ni skill ambayo ni muhimu kwenye kiwanda chochote kile, kwenye industry yoyote ile.
Kwa nini ni muhimu kwa wewe?
Ni muhimu kwa sababu unapoingia kwenye kufanya kazi kwenye industry yako utadeal na watu. Kwa hiyo lazima ujue kudeal na watu. Usipojua kudeal na watu, hata kama uko na basic skills ama uko na core competence ambayo inatakiwa, hutaweza kuachieve anything, hutaweza kuwa successful in that industry kama you don't know how to deal with different people. So mimi nilichojifunza kwa miaka yangu hii yote ya kufanya kazi na pia biashara ndo nimeanza hivi karibuni, nimejifunza kwamba kama ningekuwa na skills za kudeal vizuri na watu tangu mwanzo, probably ningekuwa mara tatu, nne, tano zaidi ya hapa nilipo sasa hivi. Lakini kuna watu I pushed away because I didn't have enough skills to deal with them.
Na sasa hivi ukikumbuka unaona walikuwa wana potential kwa
Kabisa. Nakumbuka kabisa kwamba kulikuwa kuna mtu ambaye alikuwa very potential ambao nilideal naye kwa wakati fulani, lakini sikudeal naye vizuri, sikuwa na hizi na skill ya kudeal na huyo mtu vizuri to the point kwamba nikampush away. There are so many people that come into my mind right now that I remember kwamba if I had that skill before, probably I could have done better in certain ways, in certain interactions, to the point that maybe right now tungekuwa big partners, unaelewa? Ama tunge achieve big things together.
Lakini Allan, unajua kwamba kudeal na watu ni miongoni mwa mambo magumu sana kwa binadamu kuweza kuyafanya.
Na ndio kitu muhimu zaidi kwa binadamu kukifanya.
Sasa okay, sasa
Vitu muhimu haviwagi rahisi, Alex.
Sasa hiyo skills umeipataje?
Ukiwa na mentors ambao ni watu ambao wamekusanya maarifa kwenye jamii, wanaweza wakakufundisha people skills ama emotional, is it emotional intelligence ama whatever you can call it. Wana uwezo wa kukuelewesha, kukuelezea.
So far umeshaweza kudeal na watu?
Siwezi kusema nimeweza kudeal na watu kwa sababu bado naendelea kujifunza kudeal na watu, na nina uhakika nitakutana na watu tofauti ambao sijawahi kukutana nao katika maisha yangu bado, kesho, kesho kutwa, mwakani. Na kuweza kubuild skill ya kuweza kudeal na watu inahitaji time pia, na pia inahitaji open mind, kwa maana ya kwamba inahitaji wewe kuweza kuwa open ku invite in watu wa aina tofauti tofauti. Sasa ili uweze kujifunza kudeal na watu wa aina tofauti tofauti, lazima udeal nao. Alafu sasa unajifunza kwa kudeal nao.
Na pia kuna hii issue ya diversity. Kwa mfano sehemu ya kazi unaofanyia, sehemu unapofanya kazi, mkiwa ni watu wa aina moja tu wote, kwamba hata culturally mmetoka sehemu moja. Kwa mfano tuseme unafanya kazi kwenye kampuni ambayo 100% ni Wachaga, ni ngumu sana kujifunza kudeal na Msukuma kwa sababu maisha yako yote wewe uko na watu ambao wamefanana na wewe. Kwa hiyo hata unapotafuta kazi ama unapojaribu kufanya hizi project zako, toa kipaumbele kwenye project ambazo zitakufanya ukutane na watu wa aina tofauti tofauti kutoka kwenye backgrounds tofauti tofauti. Hata kwa watoto tunazungumzia malezi pia kwenye episodes zilizopita. Hata kwa watoto ni vyema sana kama watoto wataenda kwenye shule ambazo zina mchanganyiko wa watu wa aina tofauti tofauti, wa background tofauti tofauti, kwa sababu itawafundisha kudeal na watu tofauti tofauti, itawafundisha tolerance, yeah? Itawafundisha kitu tunaita understanding, itawafundisha pia kujua kwamba binadamu, kupokea tu ile fact kwamba binadamu wako different. Umeona? Kwa hata unapokuja kwenye swala la kazi pia, ukiwa kwenye mazingira ambayo yana watu yako diverse enough, yana diversity kubwa, utaweza kudeal na watu wa aina tofauti tofauti. Imagine umekaa huko unafanya kazi kwenye kampuni ambapo kuna Mchina, kuna Marekani, kuna Mwingereza, kuna Mjerumani, kuna Mhindi, na wao ni watu ambao unadeal nao on daily basis.
Na wewe ni Mtanzania.
Na wewe ni Mtanzania. Kuna namna utajifunza jinsi ya kudeal na watu aina tofauti tofauti. Kuna namna utaadapt vitu ambavyo vitafanya wote mkae kwenye meza moja na mkadiscuss kitu na mkatikisa kichwa mkakubaliana. Lakini kama hauna huo uzoefu ni ngumu sana. Kuna siku utadeal na Mchina utaona huyu Mchina anazingua. Kuna siku utakutana na Muhindi utasema huyu kumbe anazingua zaidi ya Mchina. Kwa hiyo kujifunza jinsi ya kudeal na watu ni process ambayo inaendelea, ni process endelevu na inahitaji mtu ambaye yuko tayari kufungua milango yake, kuinvite in watu wa aina tofauti tofauti. Kwa mfano kuna watu wengi wa media siku hizi naona mambo yamebadilika, lakini zamani watu wa media moja walikuwa hawajichanganyi na watu wa media tofauti. Na pia watu ambao wanaonekana kwenye TV walikuwa wanaonekana ni watu maarufu. Kwa hiyo hata hawezi kwenda kula chips kwenye kile kibanda pale, ataenda kula chips kwenye hoteli fulani. Wakati mwingine wewe mwenyewe ndio limitation yako kwenye kugain hii skill muhimu. Hata sio swala la kuset kamera, hata sio swala la kuwa mtangazaji bora, wala sio swala la kuwa kiongozi bora wa kampuni. Swala ni kuwa mtu bora kudeal na watu wengine kwenye kiwanda chochote, kwenye kazi yoyote, uwe mwalimu, uwe mwanajeshi, uwe polisi, uwe nesi, uwe muuza duka, uwe mwenyekiti wa serikali za mitaa. Kazi zote zinahitaji kujua jinsi ya kudeal na watu, na utaweza tu kudeal na watu kama unakutana na watu wa aina tofauti tofauti.
Yeah, na unajua ulivyokuwa unaongea hapo kuhusiana na hiyo skills ya kudeal na watu, mi kuna watu ambao nawafahamu naturally tu yani, unajua kuna mtu yani alivyodesigniwa na Mungu, yani ana uwezo mkubwa sana wa kudeal na watu, na ndo wao watu ambao wanakuaga unakuta labda ni viongozi labda sehemu fulani, unakuta labda kama labda kuna community fulani hivyo labda kibiashara na nini, unakuta labda yule
ndio anawaongoza.
Sasa wengi ambao nimekutana nao, kuna watu sio wote, lakini kuna wachache ambao kabisa nawajua yani. Yani na kitu pekee ambacho kinakuonyesha mtu anaweza kudeal na watu ni kwamba rekodi yake ya kugombana na mtu utakuta inasoma sifuri.
Sifuri.
Yani ni kwamba huyo mtu siku ambapo ikisikika kwamba wewe una matatizo naye, watu wanakushangaa.
Wanakushangaa wewe.
So yeah. Kwa hiyo sasa ni kitu ambacho pia nimekigundua wakati unafanya kazi, wewe mwenyewe tu automatic unakuwa unajua kabisa tabia za mtu, unakuwa unajua Allan huyu jamaa ana tabia hizi, so ili tuende sawa inabidi tupite njia hii.
Njia hii.
Lakini unaweza ukaamua kukaidi, "Ah, mi sipiti hiyo njia, kwa nini, kwa nini, kwa nini kila siku nipite njia?" Lakini it's obvious swala la Kuamua kudeal na watu ni swala tu la wewe kuamua kwamba njia sahihi ni hii, njia na hii sio njia sahihi. So iseme tunajuana, kila mtu anajua tabia za nani. Unajua hata kwenye mambo kwenda, unajua kabisa nikifanya kazi na mtu fulani, jambo langu linaenda, Tunapata michuzi.
Ni kweli.
Nikifanya kazi na huyu, kona zitakuwa nyingi sana, hii jambo hatutoboi, hatutobajua. So nadhani ni itafutiaga tu point, sijui ni ukaidi wetu, sijui ni nini, kwamba tu mtu anaamua yani you know the right way, lakini unaamua tu
Wakati mwingine ni ego tu. Na ego, kuna watu wanapenda kuonekana kwamba yeye ni mtu fulani. Kwao ndio maana hata ukiwa kwenye mkutano wa kawaida tu kuna mtu ambaye anaongea sana, yani yeye anapenda kujionyesha kwamba mimi kila unachokisema mimi nakijua na nina uwezo wa kuongezea kwenye hicho unachokisema. Kuna watu wa namna hiyo, yani ni tabia yao tu, wako hivyo. Lakini mimi ushauri wangu kwa vijana mara nyingi nakuwaga hivi: kuwa mtu wa mwisho kuzungumza, understand wanachokisema, alafu ongeza value ya kinachozungumzwa. Yani sio kwamba kwa sababu watu sita wameongea kwenye mkutano basi na wewe wa saba lazima uongee. Hata mimi kama alivyosema fulani, nilikuwa na wazo hilo hilo, manake tumeshalisikia. Tengeneza wazo jipya ambalo litaongeza value kwenye. Kwa hiyo mimi ushauri wangu unakuwa hivi. Lakini kama ulivyosema, watu tunajuana kitabia. Na hata unapofanya kazi na mtu unajua kabisa hapa napita barabara ya lami ama napita kwenye rough road. Najua kabisa mwisho wake unakuwaje. Wakati mwingine unaweza ukaona kabisa ule mwisho na uko na labda tu naweza nikauliza hata wanaotutazama, ukiingia ofisini asubuhi, watu wangapi wanakusalimia kwa bashasha? Watu wangapi hawakusalimii? Ama we mwenyewe watu wangapi unawasalimia kwa bashasha? Vituo vingapi unavifanya kabla hujakaa kwenye deski yako? Ukijitafakari haya maswali mawili matatu, utaanza ku categorize. Utaona kabisa, huyu namweka hapa, huyu namweka hapa, huyu ama mimi mwenyewe najiweka.
Na haina maana kwamba unawachukia.
Haina maana kwamba unawachukia, ila tu ni kwamba kuna namna hamjaelewana, either kiutendaji, either kimaisha, either kuna so many factors ambazo zinasababisha hiyo. Lakini mwisho wa siku ili jambo lenu liende, kwa sababu wote mko ofisi moja na mnafanyia kazi lengo kubwa la kampuni, ili jambo hili liweze kwenda, lazima muweze kutafuta namna ya kuwa na skills ya kudeal with each other. Umeona? Na ninavyosema kujua kudeal na mtu haimaanishi kwamba you accept all the bullshit. Hapana, ila you know how to go about it. You don't have to accept all the bullshit, lakini you know how to go about that bullshit. Hiyo ni maybe it's a other conversation ambalo tunaweza tukaifanya baadaye, how to deal with people, etc etc. Lakini skill kubwa ambayo inatakiwa kwa kijana yoyote ambaye anachipukia sasa hivi, umetoka shule, umetoka chuo, unaenda kazini, jaribu kujifunza kudeal na watu wa aina tofauti tofauti, na unaweza ukaingia mtandaoni ukagoogle about it, watu watakupa two key points, lakini end of the day it's you and the people you're dealing with. To deal with people, is the most important skill that anybody should have in any industry, anywhere, at any age.
With people.
Na uzuri ni kwamba we're still learning as human beings. Na Klub A to Z inakupatia hiyo nafasi ya kuendelea kujifunza, whether you're 65 years old or 12 years old. When you join this club, when you subscribe, you get an opportunity to share what you know, but also you get an opportunity to learn what other people know. Yeah.